Adui huwa anaiba ndoto. Amen. We dada pale, macho yako yako sawa? Eh? Macho yako eh? Macho yako yana shida. Njoo. Moyoni mwangu, moyoni mwangu. Nimempata Yesu. Yule pale. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Nimempata Yesu. Moyoni, maishani mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Nimempata Yesu. Moyoni. Mimi nilikuwa nataka kumwombea huyu macho, lakini huyu akaja. Pigie Yesu makofi. Usikate tamaa, eh? Usikate nini? Usikate tamaa. Mimi nataka nikuombee macho yako, eyesight yako. Eyesight yako haiko sawa.
Come on, prophesy, prophesy.
Hautakiwi kuvaa miwani na wala sio mpango wa Mungu. Eh? Hospitali wamekwambiaje?
Walishanipa miwani lakini sivai.
Hospitali wamekupa miwani lakini huna amani ya kuivaa.
Oh yes.
Kwa sababu si mpango wa Mungu.
Come on, prophesy.
Macho yetu yametiwa nuru na Yesu.
Amina.
Tuweza kuliona tumaini la utukufu, eh?
Oh yes.
Shika macho yako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mzima.
Bwana Yesu, mimi ni mzima.
Haijalishi kwenye familia hawaoni, wana shida ya macho.
Haijalishi kwenye familia hayaoni, wana shida ya macho, macho yangu funguka kwa jina la Yesu, sitapata magonjwa ya macho kwa jina la Yesu.
Macho yangu funguka kwa jina la Yesu. Sitapata magonjwa ya macho kwa jina la Yesu. Nitasoma neno la Mungu.
Nitasoma neno la Mungu.
Jipigie makofi. Mimi nimeona miwani iko kwenye drawer au ivai na kuponya macho leo. Yesu wetu anaponya.
Amina.
Yesu wetu ni mponyaji. Aliyechukua magonjwa yote pale msalabani. Kwa kupigwa kwa Yesu wewe ni mzima. Natamka uponyaji wa macho katika jina la Yesu. Utaona, utasoma neno, utasoma na utamaliza. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Mama, uko tayari kusamehe? Uko tayari kuwasamehe waliokuharibu? Huyo mama aliyejifunika. Uko tayari kuwasamehe? Wasamehe. Ukiwasamehe, uchawi wanaofanya juu yako hautafanikiwa. Umepita kwenye mambo mengi sana. Bwana anakuita. Umeshaokoka? Unamtumikia Bwana? Kwenye mahali unaabudu unatumika kama nani?
Kama
Najua. Najua Bwana anatengeneza njia ya utumishi wangu maishani mwangu. Bwana alikuponya. Alikuponya vitu vingi sana. Ulikuwa na mateso mengi sana. Alikuponya. Anachotaka sasa, wasamee wale watu. Kuna picha bado inarudi ndani yako. Wasamee, alafu mtumikie Mungu. Kuna maneno mabaya yanaendelea pale yanakutaka kukufanya usiende kanisani. Usiache. Mungu amekutoa mbali. Kuna baraka ya kiuchumi. Watoto wako wapi?
Ninao. Wapo nyumbani.
Wako wapi?
Kwangu nyumbani kwetu.
Wa kiume. Wanaendeleaje?
Wako vizuri wanaumwa.
Wanaumwaumwa, eh? Yesu wetu anawaponya leo.
Oh yes. Prophesy.
Anawaponya watoto wako wa kiume, maana wanakuuma moyo.
Yes.
Na umewalea mwenyewe. Na umehangaika nao. Bwana anataka umtumikie na uwasamee watu wa ile familia, eh? Kule wa baba wa wale watoto, eh? Wasamee. Wasamee. Alafu mtumikie Bwana. Maana amekuokoa na uchawi. Ulikuwa vibaya. Leo mimi nafungua milango ya kiuchumi.
Oh yes.
Pokea na wewe fedha.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nabii akiziachilia fedha zinakuja.
Ndio.
Miguu uliponywa. Uliponywa.
Nilipona.
Wewe ulikuwa paralyzed. Si ulikuwa unaumwa sana miguu? Si nimemwambia Bwana alimponya miguu?
Ndio. Yes.
Sasa mtumikie. Anataka umtumikie. Afu asamee. Baba, nakushukuru kwa sababu miguu imepona leo. Kila nguvu inayoshikilia miguu yake achia. Nenda ukamtumikie Bwana.
Yes.
Watoto wako watapona. Ni uchawi.
Amina.
Wamewachezea akili ili umalize fedha kwa waganga. Na wewe umeamua kumkimbilia Yesu, hautoaibika.
Sema mama, sema.
Haleluya.
Amina.
Nenda na amani.
Naitwa Erasto Peter,
Ndio.
na zaidi ya miaka 12 sikuwahi kuingia kanisani.
Ndio.
Bahati nzuri mwezi wa 12 ya mwaka jana nilikuwa naumwa sana sana, nilikuwa hata kutembea nilikuwa siwezi.
Ndio. Mm.
Na bahati nzuri na kaka yangu ambaye niko naye muda mrefu sana, zaidi ya miaka 30, alikuwa anakuja nyumbani kunitembelea.
Mm.
Yeye ndio alikuwa ananishauri sana mara kwa mara, twende kanisani, twende kanisani, kuna nabii yupo. Mimi nikawa nakataa, nakataa sana sana.
Ndio. Mm.
Lakini siku akiniambia ukishakuwa tayari utaniambia ili twende, mimi nikupeleke twende. Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikawa kila nitaka kuja nafsi nakataa. Mke wangu ananiambia fanya uende, kama unaona na imani yako itakusaidia.
Ndio.
Mama yangu naye akawa anasema hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku nikajishauri, nikaona hapana. Nikanyanyua simu nikampigia kakangu yule pale Ibra.
Kaka yako Ibra. Ibra, simama tukuone. Chapa makofi kwa ajili yake. Amina, mwinjilisti wetu. Aha.
Nikampigia mwenyewe simu yangu nikamwambia brother, mimi kesho naomba twende kanisani kwa sababu hali yangu inazidi kuwa mbaya zaidi.
Ndio. Mm.
Akanambia sawa, mimi nitakuelekeza uje, alafu nitakupeleka kwa nabii. Bahati nzuri ikawa Jumamosi, Jumapili asubuhi mimi mwenyewe nikanyanyua simu nikampigia, nikamwambia natoka nyumbani. Akanambia sawa, wewe njoo mpaka kituo fulani, mimi utanikuta.
Mm.
Nikaja nikamkuta. Toka nilivyoingia kwenye madhabahu hii naona nazidi kuimarika sana.
Ndio. Unazidi kuimarika. Weka makofi yanayoeleweka. Hey, lazima ukikutana na nabii lazima kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko. Ndio.
Mabadiliko yapo sana kwa sababu nilikuwa naumwa miguu.
Eh. Ulikuwa naumwa miguu.
Kazini kwangu nilikuwa siendi.
Ndio.
Nikataka, kuna kipindi nikaongea na mke wangu nikamwambia biashara zangu nilizokuwa nazo nataka niziue kabisa na mimi mwenyewe niache kazi nikae tu nyumbani.
Mm. Mm.
Mke wangu akaniambia sio maamuzi mazuri, kaa na watu wa kushauri.
Mm.
Bahati nzuri huwa namshirikisha sana kwenye kila jambo kaka yangu.
Kaka yako, kaka Ibra. Aha.
Basi toka hapo kichwa kilikuwa kinaniuma mara kwa mara, tumbo linawaka moto, miguu inawaka moto. Muda mwingine nikikaa nasikia kizunguzungu kila nikitembea. Nimeingia hapa, toka nimeingia hapa mpaka sasa hivi, yani kiukweli mpaka sasa nimepona.
Umepona.
Naam.
Umepona. Weka makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Sawa kabisa.
Ye. Sasa kaka Erasto, umesikia?
Naam, naam, naam.
Ulisema ulikuwa na maamuzi ya kuweza kutaka kuacha kazi yako.
Naam.
Ni kazi zipi ni kazi ambazo ni nzuri au zilikuwa sio nzuri kama za kuuza bia na vinginevyo?
Hapana.
Eh.
Kwanza mimi ukiachana na biashara ninazofanya na biashara za kwangu mwenyewe pembeni, pia nimeajiriwa kwenye kampuni.
Eh. Ah.
Naam.
Kwa hiyo ni roho tu ilikuwa unajisikia kwamba uache kazi.
Yaani nilikuwa sitaki kazi kabisa kabisa kabisa.
Maanake ulikuwa katika vifungu bado.
Naam.
Amina. Sasa kuna watu ambao kwa kweli hawapendi kusikia neno nabii. Ukimwambia twende kwa nabii, manake ni kama sijui umeweka kitu gani katika maisha yake. Anakuchukia, hapendi kusikia neno nabii. Na hata wewe ilikuwa hivyo.
Naam.
Sasa unawashauri nini leo hawa wanaokuangalia kwenye TV na wale wanaokusikiliza katika redioni kwamba Nabii Oliver ulipokutana naye umepata mabadiliko ya maisha, unawaambia nini hao ambao wanakutazama hapo?
Mimi kwanza ni wasii.
Mm.
Madhabahu hii ni madhabahu ya kweli. Mimi nimeiamini mpaka leo niko hapa nimesimama, kwa sababu hata kusimama nilikuwa siwezi.
Amina. Yeah. Weka makofi ya leo eleweka. Hey. Nataka nisikie makofi, maana mtu anapokuwa na furaha lazima ujidhihirishe, oneshe furaha. Amen.